Chuo cha Mafunzo Visiwani Zanzibar kwa kushirikiana na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu visiwani humo wamezindua mwongozo wa malalamiko na mawasiliano kwa wanafunzi, yani wafungwa, pamoja na mahabusu waliowekwa kizuizini katika vyuo vya mafunzo kwa maana magereza katika visiwa hivyo. Uzinduzi huo uliofanyika Juni 22 mwaka 2023 katika ofisi za makao makuu ya Chuo cha Mafunzo Zanzibar umejumuisha vitendea kazi vya mwongozo huo ambavyo ni visanduku 21 pamoja na fomu ya kujaza ili kutoa maoni. Mratibu kitaifa wa mtandao huo, wakili Onesmo Olengurumwa, amesema amefikia hatua hiyo ikiwa ni sehemu ya jukumu lao katika mtandao kuhakikisha kuwa utekelezaji wa haki za binadamu unafanyika bila vikwazo katika maeneo yote.
Kumbukeni kabisa mwanafunzi au kwa lugha nyingine ambayo tunatumia huko bara, wafungwa ni watu ambao wamezuiwa kwa mujibu wa sheria kuwasiliana na jamii. Wamezuiwa, wako kizuizini. Sasa unapokuwa kizuizini, manake unakosa ile communication, njia ya kuwasiliana na ndugu na jamii moja kwa moja. Kwa hiyo binadamu hawa ambao wako vizuizini, pamoja na kwamba wamenyimwa haki zao za kutembea, za kufanya nini, kuna haki zingine bado zinabakia za msingi. Haki za msingi, kusikilizwa anapokuwa na changamoto ni haki ya msingi, na ndio maana tunashukuru kwamba jeshi letu, kwanza wazo hili lilitoka kwenu, sio kwamba sisi tumekuja nalo. Tunashukuru kwamba sisi tumelisimamia vizuri, tumesaidia utekelezaji wa wazo hili, na kwetu tunaona kabisa kwamba wale wanafunzi tutakuwa tumewatendea haki, na ndio vitu ambavyo pia wanafunzi wanatarajia. Wanafunzi pia wanao wanatarajia wakiona wadau kama sisi, wasiotuone tu kwa tunatembelea, waone pia matokeo kama haya, ili wao waone faida za kutembelewa na wadau na vitu kama hivyo.
Naye kwa upande wake kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Khamis Bakari Khamis, amesema atavitumia visanduku hivyo kama inavyoelekezwa na sheria na kwa kutenda haki.
Visanduku hivi vitakuwa ni, tunasema ni working tool muhimu sana. Kiswahili chake ni elimu ya sheria. Kitendea kazi muhimu sana katika kutekeleza utoaji au upatikanaji wa maoni na malalamiko ya wanafunzi na mahabusu ndani ya vyuo vya mafunzo, kwa sababu kitakuwa ni kisanduku huru, kitakuwa kimewekwa sehemu ambayo kila mwanafunzi au mahabusu ana uwezo wa kukifikia na kutoa maoni yake. Sisi tuahidi tu kwamba yale ambayo yatatolewa mule tutafanyia kazi kwa kadiri ambavyo tunatakiwa kufanya kazi kisheria. Hakuna chuki wala hakuna uadui katika hili. Tunawaomba tu wanafunzi watoe maoni yao, watoe malalamiko yao kwa mfumo huu kwa vizuri kabisa, kwa uwazi, na sisi tunaahidi tutafanyia kazi kadiri ambavyo tutaweza kwa kutumia elimu yetu, uzoefu, lakini pia kwa haki. Kwa yale ambayo yatakuwa hatuhusu, kama nilivyosema, tutajaribu kutafuta minzi nzuri ya kuwapeleka kwa wale ambao yawahusu. Lengo kubwa ni kuboresha tu haki za binadamu katika vyuo vya mafunzo.
Nao wanafunzi wa kike na wa kiume mara baada ya kushuhudia visanduku hivyo wametoa shukurani kwa uongozi wa chuo kukubali kuvipokea, huku wakiushukuru mtandao huo kwa kuguswa na kutekeleza ahadi zao ili kuhakikisha uwepo wa upatikanaji haki ndani ya vyuo. Hii ni Watetezi TV.